Al-Bahili, radhi za Allah zimwendee, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal maa la yunjisuhu shay'un, hakika ya maji imekuja kwa istighraqil jins, maana yake hakika ya maji yoyote la yunjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi, isipokuwa inaposhinda katika harufu yake na ladha yake na rangi yake. Tumeelewana eh? Harufu itakapoyashinda maji kwenye uhalisia wake, au harufu au rangi ikabadilika ya rangi halisi ya maji yale, hapo ndiyo maji yatakuwa yamenajisika. Imeeleweka eh? Innal ma'a la yunjisuhu shay, hakika ya maji hayanajisiwi na chochote, illa ma ghalaba ala rihihi, isipokuwa kwa vile itakavyokuwa imezidiwa katika harufu yake, ayo maji yamezidiwa katika harufu yake au ladha yake au rangi yake, maana yake zimetawala na kuiondoa ile harufu ya maji. Akhrajahu Ibn Majah, hadithi hii ametoa Ibn Majah, wa dha'afahu Abu Hatim, Abu Hatim hadithi hii ameidhoofisha. Walil Baihaqi, na imekuja katika riwaya ya Baihaqi, imekuja katika usulubu huu, almau tahurun, maji ambayo ni tahara au maji ni tahara, illa intaghayyara rihuhu, isipokuwa yatakapoharibika harufu yake, au taamuhu, au ikaharibika ladha yake, au launuhu, au rangi yake, binajasatin, kwa kupitia najis iliyoingia. Maana ya kuharibika hayo yenyewe, najisi iliingia, ndio maana ikawa kuna harufu ya kinyesi, au najisi imeingia ndio maana kukawa na rangi ya kinyesi, au najisi imeingia ndio maana kukawa na ladha ya kinyesi au ya najisi. Hapo maji hayo yatakuwa yamefanya nini? Yameharibika. Binajasatin, kwa sababu ya najisi, tahduthu fihi, ambayo inaingia katika maji hayo. Hii katika riwaya ya Baihaqi. Almau, maji, tahuru ni tahara, illa intaghayyara rihuhu, isipokuwa inapoharibika harufu yake, au taamuhu, au ladha yake, au launuhu, au rangi yake, binajasatin, kwa sababu ya najsi, tahduthu fihi, ambayo imeingia katika maji hayo. Naam. Katika hadithi hii kuna vitu ambavyo takiwa navyo pia tuvielewe kwa undani. Kama tumemsoma sahaba anaitwa Abu Umama. Ni nani Abu Umama? Abu Umama ni Swada ibn Ajlan, sakana Misri. Jina lake ni Swada ibn Ajlan. Alikuwa akiishi Swada huko imeandikaje? Kwenye sherehe, sio kwenye hadithi Sheikh. Swada. Swadi dali na alf maksura. Ibn Ajlan sakana Misra, huyu aliishi Misri, thumma intakala anha, kisha akaondoka hapo. Wasakana Hims, akendaishi sehemu za Hims, ni mji katika miji ya Sham. Wamata biha, akafa hapo. Tumeelewana eh? Waqila innahu akhiru man mata min as-sahaba bisham, imesemwa kwamba huyu ndio sahaba wa mwisho wa mtume ambaye alikufa pale Sham. Yeye ni sahaba wa mwisho pale Sham kufa katika mji wa Hims. Abu Umama, hii ndio kunia yake, lakini jina lake ni Swada ibn Ajlan.
Lakini kwenye hadithi hii vile vile tumemsoma Abu Hatim, tumeelewana ambaye Abu Hatim ameidhoofisha hadithi hii, wadhaafahu Abu Hatim. Huwa al-Imam Muhammad bin Tiris ibn Mundhir Ar-Razi, yeye wulida sanatu 95 wa 100, amezaliwa mwaka 195. Watufia fi Sha'bani sanat 77 wa 200, amekufa mwaka 277 akiwa na umri wa miaka 82. Huyu ni Abu Hatim katika ulama al-hadith. Al-Baihaqi tumesoma hapo kwenye hadithi walil Baihaqi katika riwaya ambayo ameipokea Baihaqi. Baihaqi yeye ni Al-Hafidh Abu Bakar Ahmad ibn Hussein ibn Ali Sheikh Khurasani. Huyu ni katika masheikh wa pale Khurasani. Tukizungumzia Khurasani tunazungumzia miji ya sasa hivi ya Irani pembezoni mwa Baghdadi, Iraqi, Tajikistani huko Uzbekistani. Ni miji ambayo imetoa wanazuoni wengi sana, na hawa asili yao sio Waarabu, hawa asili yao ni Wafursi. Wewe ukimtaja Bukhari, Bukhari si Mwarabu. Ukimtaja Imamu Muslim, Imamu Muslim sio Mwarabu. Ibn Abi Shaiba si Mwarabu. Ukimtaja Tirmidhi si Mwarabu asili yao. Ukimtaja Nasai si Mwarabu asili yao. Wote hawa ni watu ambao wanatoka ukanda huo wa Khurasani enzi hizo, ambao leo ni Irani, Tajikistani, Uzbekistani, tumeelewana, Irani na Afghanistani, zote hizo zilikuwa ndo ikiitwa Khurasani na miji mingine ya pembezoni mwake. Kwa hiyo Baihaqi yeye naye pia anatoka katika mji unaitwa Baihaq, ndio maana nisba yake ikaja ni Baihaqi. Kama Bukhari yeye anatoka katika mji wa Bukhara, tumeelewana. Tirmidhi naye kwenye mji wa Tirmidhi, nisbatu ila biladihim, wamenasibishwa na miji yao. Allah awalipe kila la kheri, wamefanya kazi kubwa. Naam. Sheikh anasema ittafaqa almuhaddithuna ala tadhifi hadha alhadith, wanazuoni wa hadithi wameafikiana katika kuidhoofisha hadithi hii. Wa sababu tadhifihi annahu min riwayati Rushdin ibn Sa'd wa huwa matruk alhadith. Sababu ya kudhoofishwa kwake ni kwa sababu ya mapokezi ya Rushdin ibn Sa'd ambaye huyu kawaida ni mapokezi yake yanakataliwa, hayachukuliwi, hakuwa thika katika riwaya za hadithi. Tumeelewana eh? Kwa kuwa yeye katika silsila ya kupokea hadithi alikuwemo na yeye, kwa hiyo wameidhofisha kupitia riwaya yake. Illa anna qawlahu, isipokuwa kauli yake Mtume aliposema innal ma'a la yunjisuhu shay'un kad thabata mithluhu fi hadithi bi'ri bidhaa. Neno hili limethibiti kwenye ile hadithi ya bi'ri bidhaa tuliyosoma nyuma. Neno kama hili limekuja, maana yake neno hili nalo linakuwa linaambatana ile, linapata nguvu kwa hadithi ile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo inabakia pale kwamba innal ma'a la yunjisu shay'un kwa hadithi ile sahihi kule, kwamba maneno haya yanatumika na kufanywa kazi vizuri na kwamba ni sahihi. Maji yakiwa yamefikia kiwango cha kulateni hayanajisiwi na chochote, bila kuiangalia hii ni kipande chake au mpokezi wake ni maturuku la hadithi au vipi, kwa sababu imekuja kwa riwaya nyingine ambayo ni sahihi. Naam.